Mtazamaji wa NYTV, ni maonyesho ya 45 ya biashara Sabasaba ambayo yamefungwa leo rasmi na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi, na Mheshimiwa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa viwanda na biashara akizungumza akieleza namna ambavyo maonyesho ya mwaka huu yamefana na mauzo yamekuwa ni makubwa ukilinganisha na miaka mingine pia, lakini pia kutokana na changamoto ya corona, lakini bado mauzo yamekuwa makubwa, lakini pia makampuni yaliyoshiriki kuweza kushiriki katika maonyesho haya wamekuwa wengi pia, lakini pia zipo kampeni ambazo wamezizindua ikiwepo duka la mtandao ambapo pia memba 300 wameweza kujiunga, lakini pia ikiwepo nyingine tela. Vitu ni vingi ambavyo vimeweza kufanyika katika maonyesho ya haya ya Sabasaba, mtazamaji, na mwitikio umekuwa ni mkubwa ukilinganisha pia na changamoto hii, lakini pia watu wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kushiriki katika maonyesho haya ya 45 ambayo imefungwa rasmi leo tarehe 13 ya mwezi wa 7 2021. Mtazamaji, hii ni NYTV kukuletea matangazo haya na mimi ni Messi Malio.
Inasemekana duniani the most expensive perfume inatengenezwa kwa maua haya ylang ylang ambayo Zanzibar inapatikana. Kwa hiyo pia tangu tunaanza taasisi hii tuna mwezi mmoja, lakini tumejitahidi kuwa train vijana 20 ambao sasa hivi 10 na wao washasimama kama tulivyosimama sisi, ambapo mwanzo hatukuwa na support, ni kitu chetu wenyewe, tumeinvest kwa pesa zetu wenyewe na tumewasaidia vijana wenzetu sisi wenyewe kama wenyewe. Lakini sasa hivi tunapata support, tunaanza kupata kutoka SMIDA. Tuna expect pia serikali itatupa support. Miongoni mwa changamoto tunazo kupata hizi malighafi, spices na maua. Hatuna maeneo ambayo tutajua tunapata maua kiuhakika. Kama hii tumetengeneza perfume, tumekuja tumeuza vizuri na tuna maua ya rangi rangi, lakini zimekuwa kidogo kwa sababu maua tumepata shida kuyapata, lakini maua yanastawi vizuri tu Zanzibar. Kwa hiyo lengo letu kwanza ni kutangaza spice duniani kote, spice ya Zanzibar, lakini pia kuwahamasisha vijana wa invest kwenye spice, kwa sababu tunaona wafanyabiashara wengi wa spice Zanzibar ni watu wazima, na tunaamini kwamba creativity ipo kwa vijana. Spice nitakavyoiuza mimi, package yangu, the way nitakavyoimarket kwa mgeni ni tofauti na nitakavyouza babangu au babu yangu. Kwa hiyo lengo letu ni kuimarket, kuitangaza spice ya Zanzibar, lakini pia kuwafanya vijana wengine wa invest, kwa sababu tumeona opportunities zipo nyingi sana za kufanya biashara, za kujiajiri. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha hasa vijana ambao waathirika madawa ya kulevya, wale tunawachukua tunawapa sisi kila kitu wenyewe free. Vijana walemavu tunawasaidia free, na vijana wameathirika kwa madawa ya kulevya ama kwa virusi vya ukimwi. Asante sana.
Mheshimiwa, nakuomba tupite kidogo kwa mjasiriamali mwingine ambaye ni mzoefu kidogo na tutoa uzoefu wake.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ishaka Mohamed Amur, ni mjasiriamali pekee kutoka Zanzibar, kijana wa viungo ambaye nimelelewa na Wizara ya Biashara. Kiukweli kwamba niko hapa Sabasaba takriban miaka 4, lakini ukubwa wangu mpaka hapa nafikia ni chini ya Wizara ya Biashara. Kwa hivyo ningependa kwanza kutoa shukrani kwa Wizara ya Biashara kwa kunipa nafasi na kunijali bila kunibagua kijana. Mimi natengeneza spices na ninafanya food process. Kwa mfano natengeneza masala, spice tea kwa kutumia malighafi za Zanzibar. Kwa mimi mwenyewe nimejitolea kama kijana vile vile, na vile vile mimi mwenyewe ni member wa ile Yosis ambayo iko pale. Kwa sisi sote vijana tunashirikiana. Kama ilivyokuambia kuna members, mimi ni miongoni mwa members wa ile Yosis. Sema mpaka hapo tulipofikia, mimi ningependa kwanza kutoa shukrani kwa Wizara ya Biashara Zanzibar kwa sababu wao kila siku wanazidi kunipa thamani kama kijana na kunipa nafasi kuja hapa kuonyesha ubora. Kama unavyoona duka tupu kwamba watu wanapenda sana viungo vya Zanzibar. Lakini tunachoomba sisi ni changamoto. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo tunaomba ni changamoto zilizokuwepo, kama ni serikali tu inafanya tunafahamu, lakini kuendeleza kutupa nafasi vijana, kutufuatilia tunafikia wapi. Ni Sio na kwa vijana mtaji ambao hawana chochote ambacho wanachokifanya. Tupo vijana tunafanya vitu, tunahitaji support ya serikali na wakituamini tutafika mbele. Kwa hivyo naomba sana msaada wako mheshimiwa.
Mheshimiwa, kampuni moja kubwa ya basi Tanzania alafu tofauti tutakumbuka hapo. Mheshimiwa, tungeomba kwamba kama nilivyokuambia kwamba wameomba, kwa hiyo tukutane katika Mheshimiwa, tuna jasiriamali wetu hapa.
Asante sana Halidi kaka. Vipi bwana? Nasemaje? Salamu alaykum. Vipi hali kiongozi? Nashukuru tumekuona. Nashukuru naenda vizuri. Hongereni sana. Asante.
Karibu mheshimiwa. Kampuni ya Turki Group.
Hongereni sana.
Karibu mheshimiwa. Hapa ni taasisi ya utafiti wa uvuvi. Inaitwa TAPIRI. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ya utafiti, na tulikuja hapa mheshimiwa, safari hii kwa tunajaribu kufanya innovation ya kumuadd value huyu samaki sehewa. Mara nyingi kwa watu waliotoka pwani wanamfahamu sehewa, anatoa damu nyingi sana mheshimiwa, nafikiri nafahamu. Sasa baada ya kugundua hilo na watu hawampi thamani, tumejaribu kumuongezea thamani. Kimweka hivi akiwa mpya, tumemtoa kwenye boti na sehemu tunamtoboa hapa, anatoa damu yote, sababu ile damu ikiclot ndio ile tishu yake ndani inakuwa nyeusi, ndio watu wanasema haina value, hawapendi. Lakini tukakwenda mbali zaidi ya hiyo, tumeweza kumtengeneza kwenye njia mbalimbali kama hivi. Hizi ni kama nani, kama sausage za hiyo, lakini ukimtoa saa nyingine kama umemwekea hizo baada ya damu, kumuondoa ile damu, anabaki fillet kama hivi. Na tumeweza ku add value kwenye vyakula hivi kwamba mtu yote anaweza kutengeneza nyumbani na akala kwenye mfumo kama hivi. Umeshapika hivi hapa sasa hizi ukivipasha tu inakuwa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuhamasisha wananchi kwamba simuone hana thamani samaki, lakini ana uwezo mkubwa wa kuliwa katika mitindo mbalimbali, na tumeweza kutengeneza hiyo fillet yake. Sasa ukitoa, ukishakuwa umeondoa ile damu, fillet yake inakuwa tu nzuri, inakuwa hivi, unaweza kuona rangi nyekundu baada ya kuwa nyeusi. Hiyo ni moja ya kitu ambacho pia tumekuja kufanya innovation, na hili jiko linakaushia samaki dagaa. Kuna kipindi dagaa zinakuwa nyingi hazina value, lakini kumbe mtu anaweza kuprocess kupitia hili jiko kwa kutumia moto na kuzikausha na kuweza kuliwa kwenye jamii kwa kirahisi. Karibu sana, nakushukuru sana. Asante sana, nakushukuru sana.
Kwa hiyo hapa mbele yetu Kuna lulu ambayo imezalishwa na mdau anayepatikana kule Mtwara. Kwa hiyo lulu inapatikana, na kwa sasa hivi tuna masoko ambayo yanaendelezwa kwa kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unakuwa. Asante mheshimiwa. Karibu sana.
Tunahakikisha samaki anayeliwa na Mtanzania yeyote aliyoko katika nchi yetu ya Tanzania ama inasafirishwa nje ya nchi kwamba yuko salama na bora kwa mlaji. Karibu sana. Tunaangalia upande wa vimelea, tunaangalia upande wa sumu, vile vile tunaangalia sumu hata katika mwani, tunaangalia upatikanaji wa masoko ya samaki katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni maabara pekee ambayo ina ithibati ama iko accredited kwa ajili ya uchunguzi wa mazao ya uvuvi katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu sana.